Ni mkazi wa hapa Chalinze, mtaa wa Floyd. Changamoto za maji, maji tunapata kwa shida. Na muda mwingine unaweza kufika hata miezi 6 maji hayajatoka. Muda mwingine unaweza kufika hata miezi 3. Ila kwa mwaka jana mwishoni to kidogo tumepata kidogo kidogo tu. Tunaweza kukaa kwa muda wa mwezi mmoja au wiki 2-3 tukapata maji siku moja siku mbili basi. Na hivyo yanatoka usiku tu, mchana hayatoki. Kwa hiyo changamoto ya maji hapa Chalinze changamoto kubwa sana. Sababu maalum sisi hatuijui kwa kweli. Kwa sababu ukiwauliza wakwambia viongozi wakubwa ndio wanajua. Na hapo hapo maji utakuta hayatoki, lakini wanakuja kusoma mita vile vile. Uliza kwa nini mnakuja kusoma mita na maji hayajatoka, nasema ni maagizo ya viongozi. Wito kwa viongozi, na waomba ili swala walifanyie haraka sana, kwa sababu wananchi tunateseka sana kwa maji.
Jina langu ni Jacqueline Mwarusamba, ni mkazi wa Chalinze. Tuna shida ya maji kidogo. Tulikuwa tunaomba viongozi mtusaidie juu ya swala la maji, tupate maji. Hapa hatujapata maji kwa muda mrefu. Kwa muda mrefu. Yanatoka kidogo kidogo sana. Kwa mimi upande wangu sijaongea na viongozi kuhusu nani, ila tunaomba tu tupate maji kwa upande wetu huku. Wenzetu kule wanapata. Huku nadhani ni mabomba yanakuwa yamepasuka sijui pale huko yanakuwa hayatufikii kwa wakati. Tusaidie swala la maji, nadhani maji hapa imekuwa ni changamoto sana.
Kwa jina mimi naitwa Aaron Jacob, ni mkazi wa Chalinze hapa Bwilingu. Kwa tunazungumzia changamoto ya maji jinsi ilivyokuwa kwa Chalinze hapa. Kuna kipindi changamoto ilikuwa ni nzito sana ya maji, lakini bahati nzuri au mbaya wamejaribu kuzungumzia baada ya kulalamika na mheshimiwa alipofikaja hapa Rais Magufuli alifanya utaratibu na kidogo ikawa changamoto ya maji yakawa yanatoka toka, lakini sasa hivi kidogo imekuwa ni afadhali, lakini changamoto bado imekuwa ni vile vile, muda mwingine anatoka, muda mwingine anatoka. Lakini tunashukuru kwa msimu huu kutoka mwaka huu tuanze 2021 kidogo maji yanakuwa kidogo yana afadhali na kwa bombani yanatoka, na mara nyingi huwa tuna labda tukifika Floyd huwa tunachota maji huko kubombani kidogo, huwa tunashukuru jinsi viongozi walivyokuwa na himiza himiza na kufanya taratibu, maji yanafikia sehemu yenyewe. Kwa hiyo bado tunaomba viongozi wazidi kuhimiza hilo na kufanya taratibu huo ili mambo yaendelee kuwa vizuri.